Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo katika mwezi 26. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika miezi hii ambayo tunaenda nayo matendo yetu yote mema Allah ayakubali, hasa katika mwezi unaofuata wa Dhulhijja. Sasa siku sio nyingi zilizobaki, tunaingia katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaelezea fadhila zake na akaelezea ubora wake, na mimi leo nikaona nikupeni faida hiyo ili watu tupate kufunga siku hiyo. Hadithi inasema, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna siku yoyote, al-amalu salihu, atakapofanya matendo mema mja, fiha, ndani yake, ahabbu ila Allah, kisha matendo hayo yakawa yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, min hadhil ayami, katika kuliko masiku haya 10, yani ayyam al-ashri, yani masiku haya 10. Hakuna katika masiku yoyote katika ulimwengu masiku ambayo mja akifanya matendo mema kisha matendo yale yakawa yanapendeza sana kwa Allah kuliko kufanya matendo mema ndani ya haya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Ina maana ukifanya matendo mema katika haya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, manake utakuwa umefanya matendo mema kuliko masiku mengine yoyote katika huu ulimwengu. Masahaba qalu, wakamuuliza Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wala aljihadi fi sabilillah, hata mtu akipigana jihadi katika njia ya Allah hawezi kumfikia mtu ambaye kafunga na kafanya matendo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja? Qala na'am, Mtume akasema wala aljihadi fi sabilillah, wala mtu akipigana jihadi hawezi kumfikia mtu ambaye kafanya matendo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa ukifunga masiku 10 ya Dhulhijja, ukifanya matendo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja, basi mtu aliyepigana jihadi hawezi kukufikia wewe kifadhila. Ila isipokuwa Mtume akasema rajulun, mtu ambaye kharaja binafsihi, alijitolea kwa nafsi yake, wa malihi, na akajitolea kwa mali yake, kasaidia watu, katoa sadaka, ona, kajitolea katika kujenga misikiti, kajitolea kwa nafsi yake na mali yake. Kisha falam yarji'i min dhalika shay'un, akawa hajairudia katika ile sadaka yake alichokitoa. Kuna baadhi ya watu wakitoa sadaka zao au wakitoa mali zao, baadaye wanazirudia zile. Ona, sawa sawa na mbwa ambaye katapika kisha matapishi yake akayarudia kuyala. Kuna wewe utakapokuwa umetoa mali yako kwa ajili ya sadaka, ukatoa mali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa hujairudia na ukajitoka nafsi yako na mali yako, wewe ndio una uwezo wa kumfikia mtu ambaye kafanya matendo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo lakini ukitoa hivyo, hakuna masiku bora katika huu ulimwengu kuliko masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa tunatakiwa tufunge kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9 katika masiku ya Dhulhijja. Ukifanya hivyo, maana yake utakuwa umefanya matendo mema katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa ukifunga siku moja tu, Mtume anasema katika hadithi man sama yawman fi sabilillah, mtu yoyote atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, basi anasema laqad harrama Allahu alayhi an-nara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamharamishia kuingia motoni. Ukifunga siku moja tu katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuharamishia kuingia motoni. Funga siku hizi ili upate fadhila kama hizo na upate baraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.